Karibu tena hapa Fradofx Black Forex Group kwa ajili ya mafunzo ya Forex. Na moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanaulizaga ni issue ya mentorship, na watu wengi hawafahamu pengine mentorship ni nini, lakini before sijakuambia na kukumbusha tu kutufollow pia kupitia Instagram, tunatumia Black Forex Group. Follow my page tu, anatumia Fradofx kupitia page ya Instagram, lakini pia unaweza ukajifunza mengi zaidi kupitia magroup ya Telegram pamoja na WhatsApp ambalo linaongozwa na The Brain. So leo nitaenda kufundisha umuhimu wa mentorship. We call it advantages of mentorship. Most of the guys who are trading Forex, they know about this, but for those who are beginners, I think it is something that you need to hear from the beginning to the end. Na katika biashara ya Forex, mentorship ni kitu cha msingi sana. Mentorship ni pale ambapo unakuwa chini ya mtu ambaye tunamuita mentor, mtu ambaye tayari yeye ni expert, ni pro trader na ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuweka chini akakufundisha na ukaelewa. Na mentor sifa zake ni kwamba anakuwa tayari mtu ambaye ni mzoefu, ana experience, so anafahamu the way ambavyo linafanya kazi soko. Sasa tunaposema mentor, it doesn't mean kwamba lazima awe na miaka labda 20 kwenye soko au zaidi, hapana. Anaweza akawa na 3 years, 2 years, lakini awe mtu tayari ambaye ana experience, meaning kwamba tayari ana uzoefu wa kwamba anajua behavior ya the way ambavyo buyers and sellers wanavary katika soko la market. So unavyosema experience au unavyosema pro trader, it does not mean kwamba lazima amekaa miaka 20 au la, because mwingine anaweza akakaa miaka 10, mwingine akakaa miaka 2, wa miaka 2 akawa vizuri hata kuliko miaka 10, just because wa miaka 2 anafanya follow up kubwa kubwa zaidi kuliko huyu mwenzake. Sasa advantages the Forex mentorship ni kama zifuatazo. Namba moja, it saves time, ikiwa na maana ya kwamba yenyewe ina save muda, kwamba bila mentorship, mwenyewe nimesoma sana bila mentorship nilivyokuwa naanza. In short, unavyokuwa unasoma bila mentorship, bila mtu, bila mentor, ni kwamba unakuwa unasoma tu kwamba nitasoma hiki then nitaenda hiki, but you don't know the right direction. Na unaweza kukuta unatumia muda mwingi sana unasoma kitu ambacho pengine ungekuwa na mentor ungeelekezwa hata dakika 2, lakini unasoma siku nzima hicho kitu na digest kukielewa. Bila shaka wananielewa ambao waliweza kupitia hizi stage bila mentor. Sasa hii inapoteza sana muda kwa sababu kitu cha kuelewa ndani ya dakika 10 wewe ungesoma siku nzima pengine usielewe kabisa. Na umuhimu wa mentorship ni kwamba una save muda wako, kwamba unaelekezwa kitu, sababu kuna vitu kama Elliott Wave Theory kwa mfano. Ile Elliott Wave Theory mtu akiisoma anaweza kaona ni ngumu ngumu sana, lakini Elliott Wave Theory ukikaa na mtu ambaye tayari anaifahamu akakufundisha, unaweza ukaiona ni very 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 simple na ikawa ni laini laini kama tu unatafuna karanga, but ukisema usome mwenyewe it will take time, na pengine unaweza ukakata tamaa ukaachana nayo, ukaanza tena kesho yake ukasoma kidogo ukaachana nayo, so unajikuta wiki nzima pengine ndio umeielewa, na hapo sasa inakuwa bado hujaimaster kwenye real trading, kwa sababu hivyo ni vitu viwili, kusoma na kutrade ni vitu viwili ambavyo naweza nikasema ni the same, lakini sio the same kivile ambavyo unafikiri, because application is different from theory. Lazima ujue tofauti ya hivyo vitu viwili. Unavyosoma unakuwa unafanya theory na unavyo trade unakuwa unafanya una apply sasa ambacho umekisoma. Sasa unaweza kuwa vizuri huku lakini ku apply ikawa shida. So lazima pia uwe mtu ambaye unafanya mazoezi zaidi na zaidi. The second part ni it saves money, kwa maana ya kwamba ina save pesa yako. Ina save pesa yako. So this is not 100% because mentors, some of the mentors wanaweza wakakulipisha pesa kubwa sana, na wewe kama ni mzembe pengine unaweza ukashindwa kuirudisha, lakini if you are very serious, If it is $100, una uwezo wa kuirudisha within short time kama utakuwa very serious. Ukitoa tamaa ukawa na mtu ambaye unasubiri setup, sababu tatizo la watu wengine ni kwamba anakuwa na force tu kila muda aweke order. Unaingia sokoni huoni setup yoyote ambayo inakwambia ubuy au usell, lakini wewe una force tu. Kuna hao watu, kwa sababu pia hata mimi wanafundisha some students, anaweza unakuta anakwambia hapa nataka ni buy, so unamwambia no, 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 that is not the right time. Ila yeye unakuta ana buy, afu baadaye sasa ikishapita siku anakwambia nilibuy hapa bwana, nilienda kwenye negative sijui ngapi huko, nikaona nifunge tu, you see. So hizo sometimes ni disadvantages ambazo zipo, lakini it saves money kwa sababu mentor yeye ndo atakuwa anakuelekeza kwamba you have to do this at this time, you have to do this. So instead of kuwa unarukaruka unaenda sehemu tofauti tofauti, so ni bora ukawa na mentor ambaye atakuwa anakuelekeza vitu moja kwa moja kwamba unatakiwa ujue hiki na hiki, so anakuonyesha direction ambayo ni sahihi, ambayo ukiifuata pia inakuwa very productive kwako. So it will save money, kwa sababu kama una mentor unarukaruka unasoma mwenyewe, ni kwamba utaenda leo kwa mshikaji wako sijui nini, utaondoka utaenda kwa mshikaji mwingine, utaenda kwa mshikaji mwingine, au kama unajisomea mwenyewe utakuwa unasoma unasoma, then unaingia kwenye soko una trade, pesa inapigwa, unaona eh? Then unaenda tena unakaa wiki moja unaingia kwenye soko, so unakuta una lose a lot of money because hamna mtu ambaye anakusimamia, you don't have any mentor ambaye yeye anakuelekeza kwamba you have to do this and this. Na mentorship ni muhimu sana. Sometimes wanasema mentorship ni muhimu kuliko hata training, kwa sababu mentorship ndo vitu vya msingi mentor anakuwa anavigusia kwako. Akiwa anakufundisha sometimes kuna vitu atakuwa anaacha, lakini in mentorship kwa sababu una challenge, unamchallenge, atakuwa unamkumbusha vitu vingi zaidi vya msingi ambavyo anatakiwa kuambia wewe. Sehemu ya tatu ni it prevents you from making mistakes. Mentor kazi yake ni kuhakikisha anakuelekeza wewe the right direction, na kwamba ukikutana na hiki basi usifanye hiki. Ukiwa kwenye resistance haina maana kwamba hiyo resistance basi always itafanya pullback. Sometimes inaweza kufanya breakout, sometimes inaweza ikafanya force breakout. So lazima uwe ufahamu hivi vitu, na mentorship ndo kitu cha msingi ambacho kinaweza kikakusaidia. Lakini pia kuna mistakes za kuweka stop loss sehemu ambazo si sahihi. Hizo ni mistakes ambazo mentor anaweza pia akakuelekeza, na mistakes zingine ni kuwahi kufunga order au kushindwa kucontrol emotion zako, kwamba unawahi au unachelewa kufunga order, kwamba ngoja iendelee, hii itaendelea kwenye faida, wakati umeambiwa close at this profit. Sasa ukiwa na mentor atakuwa anakuelekeza na ata prevent wewe kufanya mistakes, kufanya makosa mengi zaidi. Ukiachana na hiyo, because umekaa na mentor kwa muda mrefu, number 4, umekaa na mentor kwa muda mrefu, it means ambacho atakuwa anakusikiliza wewe ndicho ambacho atakuwa na reflect kwenye ubongo wake, kwamba atafahamu struggle zako ni zipi. He understands your struggles, na hiki ni kitu ambacho sisi kama binadamu pia tunaangalia. Mimi mtu akija nikaona kwamba he is the really fighter, na fight, yuko serious, yuko committed, that is where na mimi pia nitakuwa more committed kwake. Lakini if I see you like unakuja kuijaribu hii biashara ya forex, it means pia hata mimi I will not be very very serious in katika teaching, eh? So katika training. So lazima pia ufahamu, na tukishafahamu struggle yako kwamba you are doing this for your life, it means pia mimi nitakusaidia, nita make sure na kuinua wewe as long as I see you are very serious with this. Kwa sababu sisi sio kwamba tunapenda kuona uko chini, lakini tunapenda kumuona mtu ana struggle ambaye yuko committed akiinuka one day. Na these are the people ambao always tunafly pia mimi kukaa nao na kuwafundisha zaidi kuliko mtu ambaye anafanya as a hobby tu. Number 5, it provides you with useful contacts. Hii ni point ya msingi sana. Kwa sababu gani? As long as unakaa peke yako, sometimes itakuwa ni ngumu sana kuinteract na watu wengine. Sasa mentorship yenyewe ni kwamba mentor lazima atakuwa na kuconnect kwamba okay, join my group, okay, join this group, follow these people and this and this. Utajifunza mambo mengi sana bila shaka ambao wamekaa na mimi nimewaelekeza. So umuhimu wa mentorship ni kitu kama hicho, kwamba unajifunza vitu vingi, lakini apart from hiyo kunakuwa na connection ambayo itakusaidia wewe kuwa karibu na forex traders wengine ambao watakupa mawazo na kujifunza vitu vingi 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 sana kwenye biashara ya forex. Kama ambavyo nasema katika biashara ya forex hii ni life time learning process, kwamba unajifunza as long as you are still alive. So unajifunza vitu vingi sana, na kujifunza vitu vingi ni kwamba utajifunza kupitia traders wengine, kupitia vitabu, kupitia vitu mbalimbali, videos mbalimbali, na hiyo ndo kitu ambacho itakupa nguvu sana wewe ya kuendelea kupigana kwenye biashara ya forex. Kwa hiyo sometimes connection, contacts ni kitu cha msingi sana, na hii yote itawezeshwa kwa sababu una mentorship, upo under a certain mentor. Lakini number 6 ni kwamba it gives you valuable feedback. Sometimes ni kwamba after training, most of the forex traders huwa wakishamaliza training, in short ni kama relationship yao na newbies au watu ambao walikuwa wanawatrain huwa inaishia pale, because pengine hajalipia mentorship, that means alilipia training tu, so after training that is over. Sasa hiyo haina madhara kwa sababu sometimes unaweza kuwa unauliza swali alafu unaona kimya, lakini kwa mtu ambaye tayari ana mentorship ni kwamba atakuwa na variable feedback, kwa maana ya kwamba akiuliza swali atajibiwa because umelipia. Okay, mentorship is not free. So kama umemlipia mtu, hata yeye bila shaka ataona hapana, this is my student, hata kama nimebanwa, ngoja nijitahidi kidogo kujibu, kumpa feedback ya kitu ambacho kauliza. Na feedback ndio vitu vya msingi sana. Kama umeuliza hapa kutoka na breakout or how about this NFP, this and this, so unapokuwa unauliza hayo maswali utakuwa unajibiwa because you are still under mentorship. Na mentorship ukiitumia vizuri utaiva sana kuliko hata training. So those were 6 points which we were talking about advantages of mentorship or why you should have a mentor. And those are the forex advantages, especially when you are under mentorship. And my name is Fradofx, and I was with you through this lecture period. And just for the reminder, follow us on Instagram, Black Forex Group, but also Fradofx. Utajifunza mengi zaidi kupitia huko, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia magrupu yetu ya Telegram na WhatsApp, na utajifunza mengi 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 zaidi kupitia huko. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi ili fursa hii iweze kuwafikia. My name is Fradofx from Black Forex Group. I wish you all the best, guys.